Hali yako iko vipi kaka Shabani?
Hali yangu nashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, siku tukufu Ijumaa tumeamka salama, tunasubiri muda tukamwombe Mwenyezi Mungu wetu kwa ibada ya pamoja leo Ijumaa inshallah.
Leo Ijumaa zimefungana Ijumaa mbili, kuna Ijumaa kuu na Ijumaa kwa ajili ya swala Juma. Lakini swali la msingi umeyaona mengi yanayoendelea hivi sasa. Simba Sports imepata dili nono bilioni 38. Simba Sports inakwenda kucheza nusu fainali. Simba Sports wengi wana shauku ya kuona ikifika fainali na kutoa kombe. Kwenu ninyi matawi huku hali ipo vipi?
Kwanza niwapongeze viongozi wetu kwa upeo waliokuwa nao ambao wamepewa iko kipaji, maana iko ni kipaji. Lakini yote yamekuja kwa sababu timu yetu inafanya vitu vizuri. Wanasema kwenye pesa huzaliwa pesa, kwenye shida huzaliwa shida.
Okay.
Kwa hiyo kwa sababu ya tajiri Mohamed Dewji Mo kuna pesa aliiweka pale na akaipa thamani klabu yake pendwa ya Simba Sports Club, na akatuahidi kwamba kuna kipindi tafikia Simba itaimbwa kimataifa na watakuwa wakubwa. Malengo yake yametimia. Sasa hivi tumekuwa nafasi ya 4 katika ubora Afrika. Lakini niwapongeze viongozi kwa sababu wamejua kutafuta mtu sahihi ambaye anaendana na klabu yetu. Jayrutty ni kampuni kubwa na ni kampuni ambayo inafanya mambo mengi, lakini na wenyewe wameona kiasi walichokuwa nacho na faida waliokuwa nayo kwa mapenzi ya CPA wa Jayrutty, wamekaa chini wakatafakari, wakaona sehemu sahihi ya kwenda kuweka pesa yao, ambaye sehemu haina porojo, haina propaganda, ina watu makini, ni Simba Sports Club. Kwanza iko nafasi ya 4 katika ubora, pili wana fainali wa kombe la shirikisho, tatu na ndo klabu kubwa katika ukanda CECAFA, hamna klabu nyingine zaidi ya Simba Sports Club. Kwa hiyo wakaona tukienda kuweka pesa yetu hapa, tukishirikiana na tajiri namba 1 Afrika Mashariki, tukishirikiana na tajiri namba 12 Afrika nzima Mohamed Dewji Mo, pesa yetu itakuwa kwenye sehemu salama. Kwa hiyo niwapongeze kwa hilo, lakini kwa wana Simba tunawapokea Jayrutty kwa mikono miwili. Ni familia ya Simba Sports Club. Tumemsikia mwenyewe boss wa Jayrutty anasema yeye acha kuwekeza pesa, lakini na yeye ni mshabiki wa klabu ya Simba, anaipenda kutoka moyoni, toka kwa mdogo. Kwa hiyo na sisi tunamwambia kwa sababu mshabiki mwenye mahaba la klabu yetu, tunampokea yeye, lakini tunapokea na kampuni yake ya Jayrutty kwa mikono miwili na tutafanya nayo kazi inshallah.
Hapo hapo ukisalia kwa mdhabuni kwa upande wa mavazi na vile vitu ambavyo vipo kimikataba na vitatekelezwa, basi kujengwa kwa uwanja. Kwenye uwanja hapa kumekuwa kuna maswali ya walakini, watu wakitilia mashaka kuona hili swala linaweza likawa ni gumu pengine kutimizwa kwa sababu halijazungumzwa litatimizwa ndani ya muda gani. Wewe unaona Simba kumiliki uwanja wa idadi ya mashabiki 10,000 mpaka 12,000 kutoka kwa mdhabuni?
Nadhani Jayrutty kaingia mkataba na Simba miaka 5. Kipindi cha miaka 5 kuna mambo mengi yatafanyika hapa. Simba tufanye vitu vyetu kwa porojo wala kwa comedy kama wengine wanavyofanya. Simba tunafanya vitu vyetu kwa utaratibu uliokuwa sahihi. Kwa hiyo Jayrutty wamekaa na viongozi wetu, wakafanya vikao, wakakubaliana kwamba hapa tukifanya 1 2 3 4 kwa miaka kadhaa, tukifanya hivi hivi na hivi, kwa sababu hao wanaobeza kwamba uwanja uwezekani, nadhani na wao walimbeza Mohamed Dewji Mo wakati anatoka hadharani akiwa mwenyekiti wa bodi kwa mara ya kwanza, akatuambia anatamani siku moja au kuna siku Simba itaimbwa Afrika na itakuwa timu bora. Watu wa kubeza kama hawa walikuwepo, wakubeza kama hawa so kama hawakuwepo, walikuwepo na walibeza kwamba hatuwezi Mo hawezi kufanya kwa kitu, lakini mwisho wa siku leo Simba inaimbwa dunia nzima. Naweza nikasema Afrika kwa sababu siwezi kusema Afrika peke yake, kwa sababu leo hata ukizungumzia Ulaya wanafuatilia mpira Afrika kwa sababu kuna maagenti wanaangalia vipaji, kuna watu wanazipenda hizi timu kutoka nje. Kwa hiyo wanaizungumzia Simba ikiwa nafasi ya 4. Sasa wale waliokuwa wanabeza sasa hivi wamebaki kimya. Na hata hii Jayrutty kushirikiana na Mohamed Dewji Mo hapa, hii nguvu moja ya watu wawili, mimi nadhani ndani ya miaka 5 tunapata uwanja tena.
Kiongozi kasema uwanja wa watu 10,000 au 12,000. Watu wa Simba tuko strong sana. Nadhani baada ya kupita hizi mechi, kama kitaitishwa kikao, wanachama tutaongezea watu wengine 3,000, kiwe tuchukue kiwanja cha watu 15,000.
Yaani mnataka sasa mtoke kwenye haya maisha ya kupangishwa pangishwa.
Mohamed Dewji kwenye mikataba na klabu ya Simba kuna sehemu atajenga uwanja na hilo lipo, lakini mara nyingi watu wanataka kufanya kama vile umeamka asubuhi unaenda kununua andazi, unaenda kununua andazi kwa mama anayeuza maandazi. Ile ni mikataba na mikakati ambayo inapangwa muda mrefu. Simba wameingia mkataba na Mohamed Dewji katika vitu ambavyo vilivyokuwa kwenye mikataba ya klabu ya Simba na Mohamed Dewji, muwekezaji ambaye anapenda klabu yake, sehemu ya kujenga uwanja ipo. Alisema ataanza na uwanja wa mazoezi, lakini uwanja wa mechi na hosteli na vitu vingine vyote atajenga. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atujalia, tumepata neema nyingine. Kaja kijana mwingine kaja kuweka pesa tena, na yeye anaenda kuongeza nguvu.
Kwa sasa hii
Kwa hiyo yeye kasema watu 12,000. Mohamed Dewji inawezekana aliweka watu 15,000 au watu 10,000. Kwa hiyo tukichanganya, mimi na uhakika, na tukichanganya na sisi mashabiki ambao tunapenda timu yetu, kama tulichangia faini ya CAF, leo tukiambiwa tuchangie yani majukwaa ya kuingiza watu 3,000 au watu 4,000, watu wa Simba tunafanya kwa kitu. Na hayo ndio maendeleo tunayohitaji. Acha wanaetubeza kwa uchawa wa kupewa 200 mradi watubeze, acha watubeze, lakini walitubeza na sasa hivi tumewini tulipo. Sisi ndio wakubwa kwa kila kitu katika nchi hii.
Umezungumza na naomba ninukuu na swali litatoka kwenye kile ulichokizungumza kwamba Mohamed katika mkataba aliosaini na Simba Sports kulikuwa kuna kipengele cha ujenzi wa uwanja. Jayrutty ameingia na yeye katika vipengele ambavyo wamekubaliana kuna swala la ujenzi wa viwanja. Tutarajie Simba sasa kuiona ikiwa na viwanja viwili au wazo la Mo katika mkataba linajumuishwa na ile la Jayrutty kwamba uwanja uwe ni mmoja ila idadi ya mashabiki iongezeke, kwa mtazamo wa jinsi ulivyozungumza.
Hizi kampuni zote au wazabuni wote wako ndani ya klabu yetu, ni familia ya Simba Sports Club. Kwa mfano leo Mpira Pesa familia moja na Terminal, Terminal familia moja na labda Homeboys, Homeboys familia moja na Wekundu wa Chalinze. Lakini mwisho wa siku tunakuja kujumuisha matawi yote, tunakuwa familia hiyo. Ndio maana tumekuwa familia moja inaitwa Nguvu Moja. Jayrutty na Mohamed Dewji Mo kwanza ni wazabuni wa klabu yetu, lakini pili ni mashabiki na wanachama wa klabu yetu ya Simba. Kwa hiyo kama Mohamed Dewji alisema atajenga uwanja, na Jayrutty na yeye kaja kukazia aliposema Mohamed Dewji ambaye na ndo mzabuni wetu wa kwanza, kitu kitakachojengwa pale, mimi nasema Mwenyezi Mungu atupe uhai. Hatuzungumze kwa propaganda, hatuzungumze kwa comedian ili mradi mtu fulani afurahi kwa muda mfupi. Tunatengeneza mazingira ya wanasimba mpaka vizazi vijavyo waweze kufurahi. Leo tumezaliwa, kuna wengine wamezaliwa wamekuta uwanja Uhuru ulijengwa, sawa. Kuna watu wamezaliwa wamekuta CCM Kirumba ulijengwa, sawa. Lakini mipango mpaka inajengwa CCM Kirumba, watu hawa ambao wanaongea wa machawa hawa, nimeona machawa wa timu ya mwiko nyuma wanaongea sana vitu ili mradi uongee bosi akuone akupe riski, lakini tambua kwamba riski anayekupa ni ya kula leo na kesho. Simba tuna mipango mirefu. Simba tuna mipango mipana zaidi. Simba ina wigo mkubwa katika hii dunia. Sasa hatuwezi kuzungumzia kitu kwa kukufurahisha wewe ili mradi tajiri akupe shilingi 2000 uishi. Sisi tunachotengeneza mazingira klabu yetu ya baadaye, ndio maana umekuta mpaka leo. Ukitaka kujua watu ni watu wa ovyo. Kaka yangu Enoch Bwigane, kuna clip yake nimeona amezungumza vitu sahihi sana. Sawa. Hawa watu wa ovyo tokea enzi hizo. Ndio maana hata wakipata shilingi 200 wanavimba.
Okay.
Yes. Watu wa Simba, mtu hataki wana milioni 10 mjui mfukoni. Ni mtu ambaye anajua ile pesa kazi yake, matumizi yake nini, anafanya vitu akiwa kimya kabisa. Lakini hawa watu ambao ni waovyo na mazingira yao ya ovyo, hata ukichukua historia zao na rekodi zao za nyuma ni za ovyo. Fikiria Dar es Salaam toka ilipoanzishwa huko, si wengine tulikuwa hatujui wala vizazi vyetu vingine hatujui kama tutakuwepo. Lakini wametafuta sehemu ya kwenda kujenga klabu yao, sehemu ya maji machafu, sehemu ambayo inapita mifereji ya maji machafu ambayo yanatoka sehemu tofauti pale, na ndo njia yanaenda kumwaga baharini kama dampo.
Maji machafu ya jiji la Dar es Salaam tena mpaka mkoa wa Pwani hayawezi kwenda baharini bila kupita katika klabu yao.
Pale Jangwani.
Yes, angalia klabu ya Simba. Klabu ya Simba wazee wake kwa sababu wanajielewa walipojenga klabu yao. Tuzungumzie tu kwenye mfano wa vitu hivyo. Ndio maana Simba na mwiko nyuma tuko tofauti. Simba tunalisi vitu sahihi. Ndio kama unavyoona wanakuja vijana kina Dairut wameenda shule, wanakuja kina Mohamed Dewji matajiri wameenda shule, wanaingia watu ambao wanajielewa kina Ahmed Ally, wanawaambia washabiki wao na wanachama wao maneno yaliokuwa sahihi, sio comedian. Lakini angalia hawa watu ambao walishajenga kwenye mifereji ya maji, wananunua mashabiki, wanawapikia supu mashabiki wao, wanawapikia pilau, wanawaingiza uwanjani bure, wanafanya vitu vingi ambavyo viko nje ya utaratibu. Leo hamna klabu tajiri kama Barcelona Ulaya, hajawahi kuingiza mshabiki bure. Ukimwona mtu anaingiza mshabiki bure, mawazo yake light off. Yaani ukimwona mtu anaingiza mashabiki bure, anawapikia na supu, mawazo yake light off. Sijawahi kuona Real Madrid au Manchester,
Sio kwamba unashingilia mafanikio.
sijawahi kuona, hamna mafanikio. Hamna klabu ya Tanzania ambayo ilipata mafanikio makubwa. Simba na ndo tunaonesha mifano ya mafanikio, lakini kilele cha mafanikio ndo tunaenda sasa hivi kuchukua kombe. Nitajie klabu gani ya Tanzania imeshabeba kombe lolote la CAF kubwa?
Hapana.
Hakuna. Kwa hiyo hayo ndo mafanikio. Kuna watu wamepata mafanikio wakina National Ahly wana mafanikio makubwa. Kuna watu wakina My Experience wana mafanikio makubwa. Simba tunataka tufike kule, sio kwa kuwapikia watu supu. Hawa watu unawapikia supu kwa kuwashawishi, kesho watakuja kukugeuka kwa sababu unawanunua. Wamewanunua upande wetu watu zaidi ya 4 kwa sababu ya njaa zao.
Bwana wewe Shabani, watu wa Simba.
Yes. Wamenunuliwa kama 4 kwa sababu ya njaa zao. Huo ndio ukweli. Lakini ukiachia kununua hiyo, wanaingia mpaka kwenye timu kushawishi wachezaji. Nimesikia katika wachezaji ambao walikuwa wanawatumia kipindi wanatufunga tufunga ovyo na timu yetu inapoteza mataji, wanataka kuwarudisha. Mpaka sasa hivi washawaita kwenye timu yao wawili. Nadhani kila mtu anajua. Na wanataka kumrudisha yule Mkongomani ambaye ana rasta alikuwa beki wetu, walikuwa wanamtumia naye, na yeye wanataka kumrudisha. Kwa hiyo watu kama hawa hawezi kuwa na maendeleo ya kimpira hata siku moja. Simba Sports Club ni klabu ambayo ina watu sahihi kuanzia chini mpaka juu.